Bana, msanii wa Nigeria tunamfahamu kama Asake, ila jina linaitwa Asake. Basi katika moja kati ya hafla fupi iliyofanyika kwa ajili ya ugawaji wa tuzo za Grammy 2024 huko Los Angeles, Marekani. Sasa Asake ni moja kati ya artist ambaye alikuwepo katika hafla fupi hiyo. Sasa wasanii wengine walikuwepo wanajipanga kwa ajili ya kwenda kumuona Beyonce, yani angalau basi waweze kuongea naye mawili matatu, kumshika mkono, kumkumbatia kwa namna ambayo ni moja kati ya mwanadada ambaye kwenye game hii inasemekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaabudu yale mambo ambayo sisi hapa huwaga tunayaogopa, ila haijathibitishwa. Ila nikwambie tu wazi kwamba watu wengi wanasema kwamba Beyonce, Jay-Z moja kati ya watu ambao wanaabudu au ni watu ambao huwaga wanatoa kafara sana katika tasnia hizi za mziki. Sasa Beyonce pamoja na Asake walivyokuwa wamealikwa, Asake aliulizwa katika moja kati ya interview, kwa nini wewe huendi kumkimbilia kwenda kumuona Beyonce? Asake kama kawaida yake, kichwa kama kimevurugwa hivi, akaanza kucheka kama chizi. Na baada ya hapo basi akasema kwamba nampenda Beyonce, lakini niwaambie tu ukweli, sitakaa nianze kujilazimisha mwenyewe au nijipe stress kwenda kumuona mtu, yani binadamu mwenzangu kama mimi, nitumie muda wangu kwa ajili ya kwenda kumuona. Sitokaa nifanye kitu cha namna hiyo, na sitokaa nijione mdogo mbele ya binadamu mwenzangu. Hiyo ni kama ishara kwamba Asake hamuogopi Beyonce na wala Asake hamuogopi star yoyote katika nchi ya Marekani. Yeye anachokiamini ni kwamba kwa hivi sasa yeye ni moja kati ya msanii ambaye ana impact kubwa katika nchi ya Nigeria na anajiamini kwa namna moja au nyingine. Naweza nikasema kwamba Asake ni kama amewasha moto. Neno lake moja katika interview basi linaweza likachukua muda mwingi sana kuweza basi kuja kueleweka, lakini kibinadamu na wale watu wenye hofu ya Mungu basi tunasema kwamba inawezekana Asake alikuwa katika upande mzuri tu. Kwa nini uanze kumkimbilia mwanadamu mwenzako kama vile umemuona Mungu au umemuona malaika? Kwa hiyo Asake alikuwa katika upande mzuri tu, yeye anastiki na maisha yake na wala hatojistress yeye mwenyewe wala hata siku moja kwenda kumkimbilia binadamu mwenzake ambaye anaema kama yeye, maana ipo siku atafariki. Basi hayo ni maneno ya Asake, acheki na wowote, yeye anazingatia tu pesa, ana focus. Bye bye for now.